President William Ruto has told his political opponents to hold their horses and allow him to deliver on his promises to Kenyans. Speaking while winding up his Mount Kenya tour, President Ruto told residents that he is ready to go home if Kenyans are not convinced by his performance in 2027. And as Stephen Leto reports, Majority Leader Kimani Ichung'wah and Kiambu Woman Representative Anne Muratha were on the receiving end in Kiambu as locals booed them during their speeches.
After scaling the mountain for 5 days, it was time for President William Ruto and his deputy Kithure Kindiki to descend from Mount Kenya after dangling bags of goodies. While addressing residents of Nyeri and Kiambu counties, President Ruto said he is ready to hang his boots if Kenyans reject him at the ballot in 2027.
Barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha. Nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jameni?
But before the 2027 ballot, President Ruto says he is ready to mount a development record. He told his opponents to hold their horses.
Si kila mtu afanye kazi jameni. Si pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu. Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri, mnampitisha. Mwenye ameanguka mtihani aende nyumbani. Iko problem? Si nyinyi ndio mtasort out? Iko haja ya kulumbana saa hizi? Hakuna haja.
Kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa maendeleo. Sasa sio wakati wa siasa. Sasa ni wakati wa maendeleo. Ndio umesikia rais amekuja hapa, maneno ya soko, stima, barabara.
Utulivu wa kitaifa, national stability, ni ile kitu muhimu zaidi kuliko ile ingine yote, kwa sababu kukiwa na utulivu wa kitaifa, mkulima atapata faidi.
In Kiambu, President William Ruto's allies encountered a hostile crowd, with local politics taking center stage.
Nani aliwafundisha kupigia watu makelele?
Wacha mimi niwaulize wana Githunguri, kwa vile tumekuwa na nyinyi sasa miaka 2 na mmeona kazi yangu. Niwaulize, Wamatangi anafanya kazi ama hafanyi kazi? Wale wanasema Wamatangi anafanya kazi na mkono.
President Ruto graced the construction of affordable housing units as well as the construction of the Mau Mau Road that cuts through Lari constituency. He also launched rural electrification under the Ministry of Energy, instructing the Opiyo Wandayi-led ministry to ensure sustained rural electrification in the Mount Kenya region, even as he concluded his tour.
Tumepanga national program ya kuunganisha karibu watu milioni 1 Kenya mzima kwa mambo ya stima, na watu wa Kiambu watakuwa katikati ya hiyo mpango ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi katika taifa letu la Kenya.
Mimi sasa ndiye msaidizi mkuu wa Mheshimiwa William Ruto. Kazi yangu ni kufuatilia ile maagizo rais amepeana ya wizara mbalimbali kuhakikisha kwamba imetekelezwa haraka, ndio rais akirudi hapa akute hiyo miradi imekamilika.
Stephen Leto, Citizen TV.